Vikosi vya Urusi vimeendelea na majaribio ya kuchukua udhibiti kamili wa miji iliyoshambuliwa kwa mabomu ya Bakhmut na Avdiivka mashariki mwa Ukraine, ambapo duru zinasema bado havijafikia lengo. Wakati hayo yakiendelea huko Ukraine, rais wa Marekani Joe Biden amesema kulikuwa na wasiwasi kuhusu uwezekano wa Urusi kutuma silaha za kimkakati za nyuklia kwa mshirika wake Belarus. Kuhusu yanayoendelea kwenye mzozo huo, huyu hapa Hawa Bihoga.
Miji hiyo miwili pamoja na mingine ya karibu ikiwemo eneo la viwanda la Donetsk imeendelea kushuhudia mkururo wa mashambulizi ya vikosi vya Urusi. Jeshi la Ukraine upande wa mashariki limesema katika taarifa yao siku ya Jumanne usiku kwamba wamerekodi visa takriban 70 vya mashambulizi ya makombora huko katika mji wa Bakhmut pekee na kuongeza kwamba wanajeshi wa Ukraine walifanikiwa kurudisha nyuma vikosi vya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye amefanya ziara ya kikazi eneo la kaskazini mashariki la Sumy na kuupa hadhi mji wa Okhtyrka kama mji wa kishujaa kutokana na kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Zelensky amesema eneo la mpakani limerejea kwenye maisha ya kawaida licha ya kuwa kwenye mpaka na Urusi na kushuhudia mashambulizi ya mara kwa mara ya vikosi vya Moscow.
Враження особливі, регіон поруч.
Eneo lipo karibu na adui. Vitisho ni vya mara kwa mara. Mashambulizi ya mpaka wetu ni mara kwa mara, lakini maisha ya watu wetu ni imara kuliko hofu yoyote. Urejeshaji unaendelea, biashara inarudi polepole na watu wanajenga upya maisha yao. Nilipata heshima ya kuwasilisha jina maalum la jiji la shujaa kwa Okhtyrka, mji ambao ulisaidia kuokoa mashariki na kati ya Ukraine na upinzani wake.
Привітав Тростянець.
Mbali na uwanja wa mapambano ikiwa ni mzozo mkubwa zaidi barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia, mshirika wa karibu wa Urusi Belarusi amethibitisha kuwa mwenyeji wa silaha za nyuklia za Urusi, akisema kufikiwa kwa uamuzi huo ilikuwa ni jibu kwa vikwazo vya Magharibi na kile alichokiita kujengwa kijeshi na nchi wanachama wa NATO karibu na mipaka yake. Rais wa Marekani Joe Biden amewaambia waandishi wa habari kuwa kulikuwa na wasiwasi juu ya Kremlin kutekeleza mpango huo, huku akisisitiza kuwa hakuna dalili zozote kwa Putin kutumia silaha za kimkakati za nyuklia nchini Ukraine. Katika hatua nyingine, mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia Rafael Grossi atafanya ziara kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia hii leo kilichopo kusini mwa Ukraine kinachodhibitiwa kimkakati na Urusi, ambapo mara kadhaa hali imeripotiwa kuwa ni ya wasiwasi katika eneo hilo. Grossi katika mazungumzo yake na Reuters amesema kwamba jukumu lake la kuhakikisha kuna kuwepo makubaliano ya kulinda kinu hicho kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya bado linaendelea. Eneo hilo la Zaporizhzhia limeshuhudia mkurulo wa makombora karibu na mtambo huo, huku Moscow na Kiev zikishutumia na kutekeleza mashambulizi katika eneo hilo la kimkakati.